Unajua mimi ndio na prefer kwako. Wewe, mimi ndio bavu yako. So wewe ulienda ukachagua the wrong person na hautaki kutoka huko. Actually napenda the way you are so tight. Kwani huwa hakuguzi kidogo tu, kwani huwa hakuguzi?
Achia hapo, achia hapo.
Yeye akamjibu anamwambia sasa ataniguza saa ngapi na 24/7 amekuja amelewa hadi amekojolea longi. Think ni couple haiwezi kuwa. Time hii kazi inakuwa ngumu. But ni Mungu tunarudishia shukrani. Kama huja subscribe kwa hii channel, by the way, please, subscription is free, free of charge. Finya tu hapo button subscribe na all notification ili tusonge. Excuse, excuse, dakika moja, ni aje? Ni aje? Uko poa?
Niko poa.
Mimi naitwa Thompson na nilikuwa natembea huku huku nikiangalia subscriber ama content creator.
Labda ongea naye juu yeye ndio anaweza kuwa na interest.
Oh, mko pamoja?
Ah, tuko pamoja.
Simuite tu. Excuse madam. Dakika moja tu. Ni aje? Naitwa Thompson na kuna kitu nilikuwa nafanya, nilikuwa naomba usaidizi. Usaidizi wenyu tu kidogo tu, lakini si ya kipesa. Mimi nafanya kwa kampuni inaitwa PASTA SHOW. So tulikuwa tunatafuta subscribers, kwa tunatembea huko tukiangalia watu kama wanaweza tusubscribe kwa channel yetu. Yeah, tuko at 204, 205 sahi by the way, 205,000 subscribers, na sasa tunaendelea tufike, tuko road at 300,000 subscribers. So tunatembea huku na huku tukiangalia kama tunaweza pata wenye wanaweza tusaidia kusubscribe, at least tushukuru Mungu.
Sio ukora hii.
Ah, si ukora. Si ukora. Kama alafu ukitaka kujua si ukora, kama una bundles, mimi nitakuwa hotspot. Yeah.
Ni kweli maneno mama.
Ni kusubscribe tu, si mambo mengi.
Hebu jaribu.
Si mambo mengi. Uko na bundles?
Sina, lakini
Acha ni hotspot hata tu simu ni hotspot. Si mambo mengi. Hakuna hapa hata mambo ya ukora nini nini.
unajua siku hizi ila watu wapewi.
Ni ukweli kabisa.
Unaweza enda na simu yako hivyo hivyo kidhani ni mchezo.
Ni ukweli kabisa. Ni short spot. Short spot hapo.
Tupeane.
Hata sini hapa tu, hata siendi mahali. Unakuja hapa YouTube. Nitakuonyesha si kitu mbaya. Kuja hapo YouTube. Chifunguke. Mbona oh. Oh, okay. So unakuja hapo na search PASTA SHOW.
Mm.
Pasta.
Mm.
Pasta ya PASTA Show.
Mm. Mm.
PASTA SHOW. Na search.
Mm. Sasa inapatikana hapo.
Si ndio hii?
Eh, eh, eh,
Unaiona? Unaona huyu jamaa? So anaitwa Pastor, huyu ndiye anaitwa PASTA SHOW.
eh,
So unafinya hapo. Then unakuja hapa, unafinya subscribe, then unafinya kengele.
eh, oh,
Hata unaweza ona content tunafanya.
eh,
Unaweza ziona. So unaona kama huyu ni mimi, tulikuwa hapa na kamzee fulani.
eh, eh.
Hiyo ni kazi mzuri.
Tunadilingi hivyo tu na mambo na couples. Unaona hata si kitu mbaya. Pia unaweza nipatia subscription.
Nimesubscribe yake.
Yeah, tusha subscribe.
Sasa hapo tuko sawa.
Iwe yako hutaki tu subscribe.
Yangu labda siku ingine.
Okay.
Leo ni yake, kesho ni mimi.
Ni sawa sawa, ni sawa sawa.
Si ndio?
Then kuna kitu huwa tunafanya. So unaona kama hapa tuna deal na two couples.
Mm.
Sasa sijui, are you couples by the way?
Yeah.
Yes, yes.
Ah, hata ni mzuri, Mungu amewatuma tu tukapatana.
Mm.
Imagine tulikuwa tunatembea huku tukiangalia couples wenye wako loyal, tunawazawadi 30,000.
Mm.
Unajua siku hizi kwa hii society yetu unapata kuwa loyal ni ngumu sana.
Mm.
So tunaangalia kama uko loyal tunakupatia 30,000. On top kuna offers zingine huwa tunaongeza juu.
Za ukweli ama?
Ya ukweli, pesa ni ukweli. Si unaona kama hawa au nyumone hapo kuna wenye walienda na 30,000.
Eh. Mm.
Yeah, hata si kitambo juzi tu.
Eh.
Yeah, kuna wenye walienda na 30,000. Sijui so exactly.
Ni pesa mzuri.
So naomba tu mnipe time yangu, naona ule ni cameraman, huyo ni cameraman wangu. So mtupe ruhusa tu tuanze kurekodi kama mnaweza kubali tuongee pamoja.
Mhm. Sasa ulikuwa unatakaje?
Yeah. Mimi nilikuwa nataka tu kama mnaweza nipea time yenyu, at least muupee watu mawaidha. Hii ndoa yenyu imekaa miaka ngapi? Kwa hii ndoa yenyu changamoto za ndoa ni gani? Then tuangalie kama mko loyal.
Mm.
Yeah. Umeshampelekea mahari kwao?
Mahari bado, lakini ndo tunajipanga.
Bado. Okay.
Eh, tunajipanga.
So on top of that, on top of 30,000 huwa tunatoa ng'ombe ngapi?
Sita.
Ng'ombe 6 tunakupatia, umpelekee kwao, umchukue rasmi.
Eh.
Mm.
Unajua anasemanga bibi atoke naye miaka mingi na hujapeleka mahari sio bibi, si ni kweli?
Mm.
Ni kweli.
So tunafanyanga hivyo that at least our boy child. Unajua sasa ni kugumu.
Na hamna weakness.
Ndio hizi kamera, ndio hawa watu wako hapo nyuma, kila mtu anaona.
Mm.
Yeah. So ni kitu legit.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Sawa, endelea.
Sasa sinaweza wekee mic basi tuende tusimame pale at least tuongee tukisikizana, si ndio?
Mm.
Unaona nyinyi si watu wabaya. By the way, mnaitwa nani? Unajua mimi nimwambia jina langu na hatujawajua.
Naitwa
Tusimame wapi? Anasema turudi huku. Kujeni tu huku. Turudi hapa.
na huku mpe.
Kuja tu, kuja tu. Nyuma. Kuja tu. Huko. Hapo. Haya. Karibia, poleni tu sa kuwazungusha wageni wangu.
Mm.
Poleni sana.
Haina shida, haina shida.
Songea tu hapa mama. Songea tu hapo, angalia kamera hivi.
Mm.
So mnaitwa nani?
Naitwa Lucy.
Lucy.
Eh.
Wewe unaitwa nani?
Mimi ni Ben.
Ben.
Mm.
Okay, hii ndoa yenyu ni ya miaka ngapi hivi?
Eh. Miaka 2 na nusu.
Okay.
Mm.
Wow. Miaka 2 na nusu.
Mm.
Mm.
Ben, changamoto gani umekuwa ukipitia kwa hii ndoa yako?
Mm.
Ni changamoto ipi umekuwa ukipitia kwa hii ndoa yako?
Kuna changamoto. Bibi ni mzuri sana.
Hamna changamoto?
Hatuna changamoto.
Hamjaikosana?
Ah, ah.
Ah, Ben.
Hatujaikosana. Tukosanie nini? Eh? Tukosanie nini? Eh? Labda anikasirikie kwa sababu sijatoa mahari.
Mm.
Okay.
Mm.
Tunakosania nini? Hmm?
Nasi nasikianga kwa ndoa hakunanga kucheka 24/7, lazima upate kilio.
Ah. Au labda kama wapendani. Eh, hao ni wenye wapendani kabisa. Eh.
Watu wengi watasema hii unasema hivyo juu hii ndoa yako sasa ndiyo changa imeanza, ndio maana unaongea hivyo.
Hapana. Ndio, ukiona watu hawaongeleshani, jua mi nilikuja hapo kwa sababu ya kitu fulani.
Okay.
Eh, si kwa sababu yako. Eh,
So kama uongeleshani kwa ndoa inamaanisha ulienda hapo juu ya kitu fulani.
juu ya kitu fulani. Eh, juu si unafaa kuishi na mke wako kama dada yako.
Okay. Na amani.
Vile mlikuwa na dada yako mkiongea kuanzia utotoni, si hivyo ndo mnafaa muongee kwa ndoa?
Mm.
Eh? Watu wawili mnakaa kwa ndoa, mtashindwaje kuongeleshana kwa nyumba?
Unajua kuna kwanga na zile issues zenye wasichana tunawajua na mambo na issues. Wanakwanga na tu issue, maybe akinyesha akiwa kwa siku zake, ako na moods.
Eh. Eh.
Vitu kama hizo hujapitia.
Ah, sasa hiyo ni maneno tofauti. Eh, hiyo ni maneno tofauti lakini sina tatizo.
Okay.
Sina tatizo pande yangu.
Uko sawa.
Eh, niko sawa.
Mama, uko sure hakuna cha amje kwa hizo miaka 2 na nusu hamja kwaruzana hata na mzee kwa ndoa?
Yes. Mm. Mm. Tujikwazana lakini changamoto tu zikoze hapa na pale, lakini si tunatatua tu.
Ndio hiyo changamoto kama gani?
Eh. Lakini tunatatua.
Unajua alikuwa anasema hakuna changamoto kama gani?
Mm. Na sasa ni kueleza matuni hiyo ni yetu sisi, mimi na Mungu.
Okay. Okay, kama it's not a compulsory, ni mkielewa tu, si ni kweli?
Mm. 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 Mm.
So, hii ndio yenye mko na watoto
Mm. Kuna wawili.
wawili.
Eh.
Wow, congratulations.
Eh.
Miaka ngapi kwa ndoa kwa watoto?
Ami Si kamoja kako na miaka 2, huyu mwingine ndio ako na mwaka 1 na nusu.
Oh.
Mkubwa ako na 2, 1 na nusu.
Mm. Ah, uliwafuatanisha?
Mdogo.
Si unajua lazima.
Sasa unajua ni ile unaharakisha.
Lazima
Na wanaenda wote shule. Unajua sasa ni kuwapeleka tu private wanasoma.
Mwaka 1.5 ameanza kwenda shule.
Sasa ni ile playground ile. Kuna ukikuwa na katoto kadogo na kapeleka shule kanacheza huko. Si ati ni kusoma.
Mm.
Naitwa playground.
Oh, si baby care.
Unacheza huko. Wewe unaenda kazi. Hakuna baby care na kuna playground.
Okay.
Baby care ni mtu anajitolea kwake anakuangalilia.
Uh-huh.
Shule unamvalisha uniform anaenda anakaa kwa watoto pale panaitwa playground.
Playground. Ah.
Mm.
Okay, so kuna kitu yenye tunapendanga kuuliza before tupeane hii hela.
Mm.
Ni kweli?
Mm. Mm.
Huyu mume wako mmesema vizuri, mmekaa miaka 2.5.
Mm.
Ushaishuku ama ushai ona kitu ingine yenye haifai kwake akitembea ndogo ndogo, akiwa na ndogo ndogo nje, ama akiwa na tu side chick, acha tuite hivyo side chick, ushaimuona nayo?
Mm. Mm. Sijaona.
Ushaisikia? Maybe umeambiwa bwanako anakuanga na msichana fulani hapa.
Sijasikia. Sijasikia.
Hujaisikia?
Mm.
What about wewe? Ushaisikia bibi yako ama ushaimshuku ako na mpango wa kando nje?
hakuna siku.
Mm.
Hakuna siku. Niko sure naye kabisa.
Mm.
Niko sure 100%.
Okay.
Hakuna siku.
What about umpate leo? Sijasema anashuku, ana cheat, lakini what about umpate anakucheat? Unaweza fanya nini?
Nitakuwa nimempata.
Mm-hmm.
Nitakuwa nimempata.
What will be your reaction? Reaction yako inaweza kuwa gani?
Naweza msamea, naweza kosa kumsamea, sijui.
Uh-huh. Uh-huh. Okay. What about mamu umpate?
Mm.
Unaweza fanya nini? Umempata kona kasaidi chiki nje.
Mm. Tuna si rahisi lakini anaweza sema sababu ni kwa nini akona, lakini naweza msamehe, naweza kosa, ina depend ni kwa nini sababu.
Mm. Mm-hmm. So akikupatia sababu wewe unamsamea.
Ina depend kama naweza ama siwezi. Unajua mtu ni tofauti.
Okay. So wewe unashika simu yake?
Si rahisi.
Mm-hmm.
Unajua
Umekawia kuishika. Wewe unashika yake?
Saa zingine napata password
Aha. Mwisho kuishika ilikuwa lini?
juzi.
Juzi. Ukaishika ukuwa na kitu.
Sikuwa na kitu.
Ulikuwa unaangalia nini?
Sana sana unaingia internet kama ukitaka kuona mchezo wa mpira, una live stream, labda ni usiku sana.
Okay. Oh, wewe ni kipenzi wa mpira.
Ni Chelsea.
Oh, the Blues. Ni sawa sawa. So, unasikia kamvua kanakuja, nataka tufanye haraka.
mm, mm, mm,
Ningeomba unisaidie simu yako na wewe unisaidie yako, tupitie tuangalie kama kuna kitu.
mm.
Na kama hamna, naendelea tu na unapatia that 30,000.
Hapo kwa simu naye unajua
Mm. Usikatae mam, na ushatoa simu. Usikatae. Ah, mzee hii ndio uko nayo?
Hiyo ndo niko nayo.
Au ana smartphone? Ananga smartphone?
ana, lakini
Mm.
kwa simu hapo napo we si simu
Ah, si haina simu, haina shida. Si unajua?
ni sawa tu.
Si unajua hapa ndio lazima tuangalie kama kuna mambo ya ukweli.
Mm.
Hapa ndio tunajua kama una cheat ama ucheat.
Ni sawa tu, lakini
Mbona unakuwa mgumu mama? Hmm?
hakuna shida.
Nisaidie mic. Mbona umekuwa mgumu hivyo kwa hiyo simu?
Hakuna mambo, hakuna mambo.
Unashuku kuna jambo?
Hakuna. Sasa ningekuwa nimeona.
Okay. Acha nianze. Unajua mimi eka password. Napendanga ukiwa suspicious niwe naanza na wewe. Mm. Mtu akwangi suspicious bure. Mtu ajishukingi bure. WhatsApp yako iko wapi?
WhatsApp iko, enda tu ndio hiyo hapo.
Mm. Kuna message yenye umedelete kwa hii simu?
Sidhani kuna
Ongea ukweli, usikose kuongea ukweli juu kuna kitu tutaweka hapa. Kama uli delete zitajileta. Kuna message uli delete?
message.
Mm.
Nadhani zijivuta hivi mtoto akifinya kajivuta.
Mm. Hey. Unashuku bibi yako?
Niweke anti delete. Niweke anti delete. Mbona nashuku bibi yako sana? Mimi unajua nishaona red flag. Najuanga wenye wana cheat ma. Najuanga wenye wana cheat. Uliza mwana unaitwa nani?
Ben.
Ben. Ben najuanga wenye wana cheat. Acha niangalie yako hii anti delete kiekwango. Design bibi yako amereact hapa. Ai, hata wale watu watakuambia.
Unaweza kuwa na maneno.
Hata wale watu watakuambia. Wenyewe tu watakuambia. Wenyewe tu watakuambia. Mbona unapenda kuwekelea? Naona unapenda kuwekelea. Naona unapenda kuwekelea.
Yeah. Sasa kama umekaa kwa nyumba hakuna kitu ya kufanya. Si unawekela.
Naona unawekelea tu.
Siona hata sasa umenipata tu tukitembea.
Okay.
Juu huwezi kaa kwa nyumba siku mzima.
Kweli. Hapa sioni ukiwa na mambo mingi, naangalia. Yaani naona tu hapo unaongelea tu story na kwenda sherehe tu, kukunywa. Kama nikubaie. Hii sioni ama unashuku hii simu mama? Unaona message ndio hizi. Hiyo ni inbox, unaona?
Eh.
Unaona messages hakuna hapa, ni kuongea tu story ya kuja nikubaie. Leo ni wewe unachafua meza. Unaona? Unaona kuna kitu mbaya hapa.
Nimeona.
Shika.
Asante. Umeridhika?
Yako nimeridhika. Na in fact by the way tukipata pia bibi yako iko loyal, 30,000 nakupatia saa hii.
Sawa sawa.
Ni sawa? Iko sawa? Hebu weka tena password. Si ndio hizi? Nilikuuliza kuna message ulidelete ukakataa. Ulikataa kuongea. Ati imagine I can't. Unaona? Anaongea na mtu anaitwa Boniface. Anamwambia I can't feel bad kucheat this guy because mimi huwa nimechoka na hii ndoa. Yeye huwa haprovide anything but nikiwa kwako huwa na feel a peace of mind. At least unanifanya na feel kama na feel kuwa baby girl. Haya, Boniface anamjibu anamwambia, unajua mimi ndio na prefer kwako. Wewe, mimi ndio bavu yako. So wewe ulienda ukachagua the wrong person na hautaki kutoka huko. Actually napenda the way you are so tight. Kwani huwa hakuguzi?
Achia hapo, achia hapo.
Kidogo tu, kwani huwa hakuguzi? Yeye akamjibu anamwambia sasa ataniguza saa ngapi na 24/7 amekuja amelewa hadi amekojolea longi. So mimi huwa na miss this scene actually. Boniface akamwambia so what your plan? Akamwambia my plan is kumwacha na kukuja to move in pamoja. Boniface akamwambia I'm really waiting because sitaki kitu ya kuiba iba. One day one time nitapatikana. Huyo akamwambia, Bibi akamwambia ni sawa, I will make sure nimekuwa wako permanent kabisa.
Boniface nani?
Asi ni yule tu fundi wa TV mwenye kuwa nakuambia.
Fundi wa TV.
Eh.
Ndio na matight zinaingiliana wapi na TV? Kwani TV ilikuwa inawekwa kwa socket ikakuwa tight? Ha?
Wachana na hiyo. Sasa si ni message tu nilikuwa na
Ha? Shida ni gani?
Shida ni gani?
Si alikuwa anataka kuja kuangalia TV hapo secret vile iko.
Kumaanisha tunatembea. Ah, ya.
Hakuna shida yote, ni message tu.
Kumaanisha tunatembea na wewe hivi vyote na unajua uko na Boniface. Boniface. Boniface ndo mlizaa naye watoto.
Sasa
Boniface ndo mlizaa naye.
si hata hivyo.
Si hata aje. Boniface ni nani? Boniface ni nani?
Si nimekwambia ni fundi wa TV.
Boniface ndio hey. Fundi wa TV. Fundi wa TV. Oh, mimi sina umuhimu kwa maisha yako, si ndio? Ndo kwa maana ukachukua Boniface.
Sikia venye anamwambia hapa. And what about watoto ni waache ama nikuje nao? Boniface akamwambia watoto wangu, watoto wako watakuwa kama wangu. Already ukipenda ng'ombe unaipenda plus kamba yake. Just come, achana na huyo mjinga.
We, mpaka mnaniita mjinga mimi. Mnaniita mjinga mimi.
Sasa ningefanya aje niambie tu.
Watoto ni wako. Watoto ni wako.
Watoto ni wetu mimi na wao.
Uliwazaa peke aje?
Hapana mimi na wewe. Lakini sasa ningefanya aje?
Si una
Unakunywa pombe au provide chochote au lipi rent
pombe inaingiliana wapi na ndoa yangu? Pombe inaingilia.
Sasa hata nasikia unaambia unachafua meza.
Si ulinipata nikikunywa pombe?
Lakini sio wakati ulikuwa una provide.
Ulinipata nikikunywa pombe, si ndio?
Lakini watoto walipokuja uka change once. Au lipi rent provide watoto wasome, wapeleke hata walipie hata shule.
Hey. Ukaenda ukaona Boniface. Ukaenda kwa hey. Ulienda ukaona Boniface. Boniface ndio anakusaidia. Yeye ndio analipa shule sahi.
Sasa ningefanya aje? Ilinibidi sasa unakuwa mkali nibidi mimi nitafute ni cheat juu sasa kama ninahangaika peke yangu unakunywa tu pombe.
Yaani uniletee umalaya, kesho niende hospitali, naenda kupimwa TB, najipata niko na ukimwi mimi.
Kazi ni sasa ningefanya nini?
Juu umetoa kwa Boniface. Boniface, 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 Boniface. Ambapo nikikuacha saa hii utaenda kwa Boniface. Nikiwachana na wewe utaenda kwa Boniface.
Sasa nitafanya na wewe ndio ulikuwa unakojoa kwa longi na anika huko udhania mimi nilikuwa nafurahi.
Boniface akusaidie, si ndio?
Hii pombe yako ilikuwa inanifurahisha mimi. Hakuna kitu una provide, haulipi rent, haulipi school na sasa unakuwa mkali. Hata shukuru Mungu, shukuru Mungu mnakutana na huyu akaingia kwa message, sijui hata vile amepata.
Ambapo sasa nafaa nipigie wazazi wako, si ndio? Tupigie wazazi wako saa hii tusikie kenye watasema kuhusu Boniface.
Na sasa wewe, si wewe ni mtu wa pombe, nitafanya nini?
Si ndio? Juu wewe ni kama wazazi wako hawajui na kunywa pombe.
Hata kama unajua wajui mimi na struggle nikitesekea watoto, hata shukuru Mungu.
Sasa kumaanisha, in short kumaanisha,
So inamaanisha huko unampenda.
Nampenda lakini sasa kama provide, si lazima uchitu uone kwenye utapatia
Kwani wewe huwezi provide uweke kwa meza mkule pamoja?
msaada. Sasa mimi nitafanya aje na alimpea watoto wawili?
unaona? Hao ndo wanawake wenye tuko nao. Hao ndo wanawake wenye tuko nao.
Na saidii mtu. Hata shukuru Mungu huyu ameingia kapata, ungewahi jua.
Hawa ndio hao wanawake nako.
So ungemwacha silently.
Si hivyo, lakini sasa si akae akijua nyumba analipiwa, shule analipiwa watoto, chakula yenye anakurasa na ulevi yake anaenda kununulia na pombe. Akuja kukojoa kwa malazi yangu mimi nishinde nikimwanikia malongo na mama mattress huko nje. Afadhali hivyo umejua. Ndio.
Sasa amekuwa akikula chakula mwanaume.
Yeah, kama aleti anaenda kazi na aleti. Tu provide chochote, mimi na provide shule nini, nyumba.
Hizo zimekuwa miaka ngapi? Tumeishi miaka ngapi?
2.5, lakini sasa ya kwanza kwanza ulikuwa mzuri, lakini sasa sikuwa najua ati utakuwa tena wasi hivyo.
2.5. Si ungeniacha na ya kwanza. Hey.
Unakunywa excess, hata hakuna kitu unasaidia kwa maisha.
Sasa ukikuwa na mwanamke kama huyu unamfanyia nini?
Sasa
Mwanamke kama huyu
unanikasikia na wewe unakunywa pombe hivyo vibaya.
So pombe ninahoja kama
Sasa mi nioe pombe.
Sasa wewe sasa ni kama umeioa, si hata unaenda kuoa, ni kama umeioa juu sasa kama provide, uletei watoto, ulipi rent.
Niende nioe pombe. Hivyo ndo unamaanisha?
Unataka nifanye nini?
Nipate magonjwa, niletewe magonjwa hapa nianze kutoa pesa mingi kujitibu.
Ningefanya aje?
Si afadhali si uko na kwenyu na mimi niko na kwetu.
Si afadhali uachane na hiyo pombe. Hata si hivyo, si maneno ya kwetu na kwenyu. Sasa wewe pombe.
Si maneno ya kwenyu na kwetu aje.
Sasa wewe ndio una pombe yako hii.
Aje, aje. We niambie Boniface. Of all the people ati uko na mtu anaitwa Boniface.
unamjua Boniface?
Sijai muona. Mimi si nimeona hapa.
Anasema ni fundi wa TV.
Boniface. Boniface, fundi wa TV.
TV ama kiatu, nimesikia zangu.
Hey, unampelekeanga TV na unampelekea pia mzigo. Anatengeneza zote, si ndio?
Wewe acha kuwa mkali. Wewe
Fanya aje?
Nipatie mic yangu.
Kila mtu aishi kwake. Kila mtu aishi kwa. Nisiaje kakuona kwa mlango yako yangu. Ile siku ndakupata, nakwambia ndakata hizo miguu zote. Hizo miguu zote zitaenda na nikupate. Na kwanza saa hii naenda nikae kwa nyumba nipigie mama yako.
wewe kwenda, sasa unatishia nani? Lakini kwa hiyo hata kama ni mlevi, Kuna penye anasaidia. Nampenda, kumpenda nampenda, lakini vile provide.
Na sasa unampenda na una cheat.
Sasa ningefanya nini hata kama ni wewe? Na wewe I'm watching you wewe. Mungu acha ni Mungu. Wewe sweetheart. Sweetheart, acha tutasafi yote. Sweetie.
Street, naitwa street, naitwa street. Wow.